Jambo ndugu mtazamaji wa MWK TV, karibu kujiunga nasi kufuata kipindi cha Gospel ambacho kinakujia kila mara, nami mtangazaji wako Esther Daniela. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, tuko na kundi ya Team Praise Ministries bar Les Elis de Dieu ambao tutakuwa nao kwa siku ya leo, ikiwa kabisa ndugu mtazamaji, tutakuwa naye Maitre de Chant ambaye ni ndugu Gadi, pia tutakuwa naye dada Mariamu, tutakuwa naye dada Riziki, vile vile tutakuwa naye kaka Jake na pia tutakuwa naye kaka Bya Mungu ambaye tutajiunga nao kabisa wakiwa wanamemba wa kundi ya Team Praise Ministries ambao tutakuwa nao wakituambia kuhusiana na historia ya muziki yao ya gospel, wameanza vipi na wanaendelea vipi na lengo yao ni nini na kwa sasa wanatarajia kufanya nini. Kwa hiyo kabla tujaenda sana, tumkaribishe akiwa ni kiongozi kabisa wa kundi Bwana Gadi, jambo na karibu.
Asante sir journaliste, na tunasema merci kwa kutukaribisha.
Asante sana. Na labda kwa siku ya leo umefika kwenye mitambo ama tuko nawe kwenye Mwanawekaya Television, labda unaweza kuambia nini watazamaji wetu ambao wanakutazama na pia uwaambie wewe ni nani?
Nashukuru sana kwa ukaribisho kwanza, kama gisi nilivyotanguliza awali, kama kwa gisi naitika kwa majina la Gadi Sahiri, niko kiongozi wa kwaya hii ambayo inaitwa Team Praise Bar les Elus de Dieu, na tunashukuru kwanza, na mengine tutajibu baadaye.
Asante sana. Na tukimpokea dada Mariam, dada Mariam, jambo na karibu.
Jambo sana.
Ya, labda unaambia nini watazamaji ambao wanakutazama kwa mida hii?
Kwa watazamaji ambao wanatutazama, niwapatie kwanza karibu na Mungu awabariki pamoja nasi, waendelee kututazama vile vile, wasichoke.
Asante sana. Na tukimpokea dada Riziki, dada Riziki, jambo na karibu.
Jambo sana.
Labda unaambia nini watazamaji wetu ambao wanakutazama?
Vile vile tunaendelea kuambia karibu na wasichoke kututazama mpaka hivi.
Asante sana. Na tukimpokea kaka Jake, kaka Jake ukiwa directeur de discipline ndani ya kundi ya Team Praise Ministries, tuambie unatakia nini watazamaji?
Ya kwanza nasema karibu kwao kutazama na pia wao naendelea kutazama kila siku.
Asante sana kaka Bya Mungu, labda unatuambia nini na unaambia watazamaji nini?
Ndiyo, asante sana. Na mimi nikiitika kwa majina Bya Mungu Choma Choma, nikiwa mmoja wa kundi la Team Praise Ministries Bar les Elus de Dieu, na ambia wapendwa watazamaji, karibu sana katika kipindi chetu, na pia kwa Mwanawekaya TV tunasema asante kwa kutualika.
Asante sana ndugu mtazamaji, labda nikuombe usisahau kuaimer, kucommenter, kupartager na pia kujiabonner. Usisahau kujiunga nasi kila mara ndani ya kipindi cha Gospel. Na so kwa siku ya leo tunazungumzia kuhusiana na historia ya Team Praise Ministries. Labda kaka Gadi, tuambie kwa kifupi Team Praise ilianza namna gani na ilianzia wapi?
Tunashukuru sana kwa swali hilo. Team Praise kama gisi tulisema tena ni kundi ambalo tunaimba kwa kumrudishia Mungu utukufu, ila kwa kuanza tulianza mu mwaka wa 2019, na hapo tuna historia iko ndefu kidogo, sababu watu wamejiuliza kwa nini tumekamata jina mbili, tuko Les Elus de Dieu na tuko tena Team Praise. Katika mwanzo wa historia ya kundi hii tulikuwa kundi mbili tofauti. Kuna kundi ilikuwa naitwa Team Praise na kuna kundi ilikuwa naitwa Elelion Gospel. Team Praise ilikuwa na evre surtout ku Carmel ikikuwa kama independant, na Elelion ilikuwa na evre ku kijiji chetu cha Sayuni Kibondwe WTM Sepake Uvira Kasenga. Sasa kwa malengo ya kuendelesha injili kama gisi malengo yao Team Praise na sisi Elelion, sababu mimi ndo nilikuwa kiongozi kwa hiyo wakati, Basi malengo yetu tukaona ni mamoja, tukakuwa tuko naalikana katika vipindi kanisani. Tulipokuwa tunaendelea kualikana kanisani, basi tukatembelewa na Mungu akasema mkafanza kundi moja inaweza ikakuwa vizuri sana, mnaweza mkafanza mambo makubwa sana. Na kwa wakati hiyo haikuwa nawezekana, kama gizo najua ser journaliste, kila mtu anapendaga cheo. Kukuwa rais, huyu alikuwa ni kiongozi, alikuwa akiongoza kila kitu, alikuwa na madaraka yake. Kumwambia ke tunabomoa kuanzia leo hivi tunakuwa timu moja, wewe ulikuwa president, watu unashuka hauko tena president, hayakukuwa rahisi. Lakini gisi ilikuwa ni message kutoka Mungu, iliwezekana. Katika hiyo wakati tulianza omba pamoja na tukaona mkono mkubwa wa Mungu. Tukaanza ona mkono mkubwa wa Mungu, tukaomba pamoja, tukaanza fanza matamasha pamoja, tukaanza fanza makulte pamoja na tukaendelea vizuri. Hapo tulikuwa tuko mu mwaka wa 2022, tukapiga tamasha kubwa sana ku Noeli, na hivyo ikaleta msisimuo mkubwa sana. Tukaona mafanikio, sababu sisi tukaona kama sisi El Elyon bila Team Praise hatuwezi, na Team Praise ikaona kama bila El Elyon nayo haiwezi. Kwa hiyo tukaona mafanikio makubwa sana. Sisi El Elyon tulikuwa na watu wadogo kama 8 tu ndio tulikuwa naimba nao. Na Team Praise kweli nao ilikuwa na watu, lakini walikuwa si wengi sana. Lakini sasa tulijiunga, tukakuwa tunapata wageni kila wakati, watu wanakuja jiunga kwa wingi sana. Hiyo ni kama historia fupi na kitu kizuri kene tuliona ile wakati, tukasema ni ukweli Mungu alitufanikisha katika mambo haya. Ni ukweli sisi hatuwezi tukaweza, wao hawezi wakaweza. Sasa kulikuwa kuko tatizo moja, ninataka niongee kidogo historia ya hii jina Les Elus de Dieu ilitoka wapi. Zikatoka wakati ikakuwa kama watu wanataka kuwa kama watu wa Biblia, wamoja wajiite wa Apollo, wengine wajiite wa Paulo. Unaona mambo kama na yale, watu wanaanza sema tuelewe, mimi nilikuwa kesie Team Praise, mimi nilikuwa kesie fasi fulani, koma tunakia tujiretrouver tu. Lakini tukaendelea kumwomba Mungu basi yavutike kichwa zetu, watu tuangalie kwanza injili, ha? Tuangalie kwanza injili, tuachane na mambo ya kuangalia majina au mimi nilikuwa fasi fulani, tuangalie kwanza uzito wa injili tuipeleke mbele. Basi tukaendelea kuomba sana, tukaalikwa fasi moja kwa wanaitwa nani wapi hapa Kilomoni. Tukakwenda pale, tukaenda tukaomba, tukahudumia kinyimbo, tukahudumia kimahubiri. Ya wakati tuko naomba, Roho Mtakatifu akaleta hii jina ya Les Elus de Dieu. Les Elus de Dieu, yani kwa lugha ya Kiswahili wachaguliwa wa Mungu. Ndo mtaitwa hivyo. Tukasema ha, na tulikuwa natafuta jina moya yene itabakia pale ivute zingine jina. Na ni hivyo tukakamata hiyo jina Les Elus de Dieu. Ni kweli wengi kubadilisha jina na watu waizoee haiko rahisi. Basi ndo gisi tukaitwa tu hivyo, tukabaki Les Elus de Dieu ba Team Praise, na ndo gisi tunaendelea kuendelea vile. Katika historia tuliona sana mkono mkubwa wa Mungu kisha sisi kuwa pamoja, na tukamshukuru Mungu na tukaanza fanza mambo makubwa kuanzia ile mwaka. Tukamwona hata Mungu akitutembelea, muombe, tunaombea watu. Yani tulifanza maombi zenye hazina hesabu. Naona mambo kama na hayo hazina hesabu, mengi mingi mingi sana. Yani Mungu akituambia tuombe, tunakiangalia ba mingi banakimbiaga maombi, lakini sana tuambia tuombe ndo tunapata batu bengi kuliko repetition. Una comprendre ile kitu. Na ile kitu ilitupatia nguvu sana. Ilitupatia nguvu sana kuendelea. Hivi tunaweza tukamshukuru Mungu sana kwa makuu ambayo alitutendea kupitia ile. Na kupitia ile hata maisha yetu ya kimwili yalianza kuboreshwa kupitia ile leo. Na
Yeah. Vizuri sana. Na kama gisi tunasikia historia yenu ambayo mmeipatia fupi na ni ndefu, labda mlikuwa mna evre kwa muda huu hapa hapa mjini Uvira.
Merci beaucoup. Kama gisi nilisema, sie tuko bajene ba 8e CEPAC Uvira Kasenga, kijiji cha Sayuni Kibondwe. Yani hatuyatokaga hapo kabisa, ndio.
Asante sana. Na so Kusikia historia yenu kutoka mwaka wa 2019 mlipoanza na hadi sasa, tumesikia katika historia yenu fupi, mlianza na vikundi, mlikuwa vikundi mbili na ndo mkaamua kabisa kujiunga nafasi moja.
Ndio. Yeah.
Na so ilipotokea changamoto na ikabidi muanze kukabulikana, ndio hivyo ikaanza leta silsila.
Yani watu hawakuwa naelewa. Sasa sisi tulikuwa na kundi yetu, mimi nilikuwa kiongozi kule. Sasa huku nakia jikutanisha siko kiongozi. Unaona kama mambo na yale hayawezi yakakatala juu kusisi kwa kama tubakie pamoja na nani Elelion Team Praise haikutokana na sisi. Lakini ilitokana wakati tuko naomba ndo Mungu akatuambia sitaki kundi mbili, nataka kundi moja. Sasa sisi kwa mawazo ya binadamu kuelewa kauli ya Mungu ni mambo magumu sana, lakini kwa sasa tushavielewa na kila kitu kinaenda salama.
So unaona kama katika historia yenu fupi hapo unakuwa unatuchanganya. Ukituambia kama ilikuwa ni sauti ya Mungu, hatutaki kundi mbili. So tunaelewa kwamba ilikuwa ni kanisa mbili. Kulikuwa kundi ambayo ilikuwa naomba kwa kanisa ya Kasenga na kulikuwa kundi ambayo ilikuwa naomba kwa kanisa ya Kiaya.
Okay. Yeah. Kwa hiyo ndaweza nikakujibu kidogo. Unajua kama sisi tuko magroup na magroup za mingi ziko independent, na kwa hiyo wakati sisi na Team Praise ni ukweli tunakamata waimbaji wa fasi mbalimbali, tunaweza kamata wa mamisioni zingine, mamisioni zingine zinakuya kwetu, lakini kwa hiyo wakati Team Praise ilikuwa timu eneko independent, ikialikwa tu kwa invitation ndo inafika, haikukuwa nafasi fixe kwenye ilikuwa naingilia comme culte de jeunes. Sasa wakati sisi katika kualika yetu na mwile ndo kukatokea ile kitu na ile sauti. Sasa wao walikuwa wako independent, abana eglise kwa bana evre baka ndo tukafika naanza ungana. Sasa wao walikuwa independent, hata kama na sisi tulikuwa independent, lakini tukafika naanza jiunga pamoja na tukafanza kitu kimoya. Ni hivyo, sio kama tuko kanisa tofauti.
Vizuri sana. So ufikiria kwamba kugawanyika yenu ilitokana na labda mamoyens financiers. Labda kunakuwa ule ambaye alikuwa anapata quelque chose na akaona sisi najiunga na hawa sitapata tena kitu, na ndio akaamua kabisa kuweza kujitoa na kuvuruga kila kitu.
Kujiunga kwetu haikukuwa juu mtu anapata kitu fulani. Unajua katika kumtumikia Mungu hatuendi juu tupate kitu fulani, na unakutanisha mara nyingi sisi magroupe tunakuwa na joto finance, una comprendre hiyo, tunakuwaga na jigaramia sie peke. Sasa kusema kama tulienda juu huyu alikuwa anapata angalau kitu fulani, sio vile, lakini unajua bakikupatia cheo kukutoa hayo kuweka porale haiko jambo rahisi, ilikuwa ni jambo kama na hilo tu yeah.
Inaeleweka. Labda dada Mariamu, unakuwa pia kiongozi ama presidente ndani ya kundi ya Team Praise Ministries. Labda tuambie katika changamoto hizo zote ndani ya historia, je, ulikuwepo?
Katika changamoto ndio nilikuwepo kabisa, nilikuwepo
Na kama presidente wa kundi kuongoza banaume ba garçon surtout banakuzidia age, ulikuwa unajisentir namna gani? Je, ulikuwa libre kufanya kazi yako vilivyo ama ulikuwa unajicomporter namna gani?
ndani ya kundi kuongoza wanaume. Surtout wanaume ni watu wenye heshima sana kwa wanawake. Juu mie kwanza presidente wabo vraiment balikuwa wananiheshimia sana na kunisikiliza, na kazi ya Mungu inaendelea. Hakuna mtu mwenye anakuwa yulu ya sheria, ndo vile.
Vizuri sana directeur de discipline ndugu Jacques. Tukisikia historia fupi ya Les Élus de Dieu ama Team Praise Ministries, tunaona kama kitu ambacho kimefanyika pale ni kazi ya directeur de discipline, ndio anafanya kazi sana hapo. Je, imetokea siku moja ukaamua kufukuza watu, mwe gisi tulibatoaka kule, mwe murudie kule na shi tubakie na njoo tukaenda, Roho Mtakatifu katufunulia, hatujui kwa njia gani, labda kwa kusoma maandiko, labda kwa kufanya nini, ndio tukakamata Les Élus de Dieu. Je, ulifukuza watu ama ulikuwa unajigérer namna gani katika changamoto hizo mlizopitia?
Okay. Kuhusu hizo changamoto, kwanza Team Praise waimbaji ambao wanaimba kwanza wanaheshimu sheria. Wakati tunasema muda fulani tuko na mkaguo, lazima wafike.
Mkaguo labda namna gani?
Repetition lazima wafike, na asikufukuza mtu juu wote nilikuwa na
Okay.
Saa fulani tuko na priere sherti afike, saa fulani tuko na repetition sherti afike.
Na ilitokea tokeaje watu wakaanza vurugana, kila mtu akaanza kusema mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, na wakati mliitana ilikuwa mlipatana, wewe utakuwa maître de chant, wewe utakuwa sous chef, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa directeur de discipline. Ilitokea wamwa baanze kuleta ma kwe un ça ne va pas, kuanze kuwa makakofoni mu kazi ya Mungu yenye mko mnafanya.
Ile ikosaki fasi, hata ukiangalia kwetu huku haiwezi kosa. Ni ile changamoto zinakuwaka, tuseme vile juu unakia kutanisha mtu huku alikuwa swata hapo president, huku anakia mweka na kuwa mwimbaji simple, ile inakuwa namvunja kwanza moyo. Mais sie tunashukuru juu tulikuwa tunasikia sana nini yenyewe Mungu anatuambia.
Asante sana na dada Riziki, wewe ni mwimbaji ndani ya kundi ya Team Praise Ministries. Tuambie kama mwimbaji, kwa hivyo vyote vilipitikana, je, ni kwa nini haukupenda kwenda na kundi moja na ukabakia na nyingine? Ulipenda kubakia tu na Team Praise Ministries. Je, ulikuwa aleze kufanya kazi yako vilivyo?
Ndio, kwa kutumika kazi mimi nilikuwa alezi, kwa sababu hakuna kundi nilienda kwa gisi Mungu alisema, me vyote vilikutana naka tu vikakuwa sawa.
So hakuna yenye ilitoka, lakini kulikuwa malumbano.
Ndio. Kulikuwa malumbano ikosaki, lakini vyote vilipitikana salama.
Labda mtuambie ni nani kati yenu ambaye alianza malumbano? Je, alianza malumbano anaweza kuwa kati yenu?
Kwa kusema kweli, alianza mimi sijui.
Haiwezi kuwa kaka vya Mungu Jake ama akuwe ndugu Gadi ndio alianza ile fuyo, aiki mie nilikuwa maitre de chant huku kisha mnakia nitia huku.
Kwa kusema kweli, ile wakati mimi nilikuwa bado kwanza shiriki.
Walianza shiriki. Vizuri sana. Labda kaka vya Mungu tuambie. Unajua mwe ba viongozi ndio mnakuwaka na makontrole makwaya sana. Labda tuambie, je, ni wewe ndio ulianza fujo ama ni nani? Na wakati fujo ilianza namna hivyo katika historia, sababu tunajua kama katika kila kazi hakukosaki changamoto. Changamoto zipo, na kama shetani anainuka ni lazima kuanza kumkemea mbele ya wakati. Na so labda sijui kama amekemewa ama namna gani. Labda tuambie katika kazi yote, katika historia yenu, tuambie, je, kama wewe baadhi ya viongozi ulikuwa unajicomporte namna gani?
Ndiyo, asante tena kwa kauli. Nikitaka kujibu kwa swali hilo, sema kwamba kama ulivyosema na kama wengine wote wanasema ni kwamba marumbano hayawezi kukosa, na surtout wakati watu bado wangaliki mwanzoni, hawa walikuwa kivyao, wale wengine walikuwa kivyao, ila mnajikuta mnakutanana hivyo mwanzoni kabisa kwa kuzoeana, inaweza kutokea hivyo. Ila mimi kama jinsi ulivyoniuliza, nilichokifanya ni kwamba kama viongozi tulijiweka sana ndani ya mikono ya Mungu na kuomba Mungu sana, kwa sababu kama president wetu ndugu Gadi alivyosema, tuliungana ni kwa kutaka ya Mungu mwenyewe, alafu tukakuwa naomba tu Mungu mwenyewe afanye mapenzi yake, na katika kuomba kabisa tukaona mkono wa Mungu, ndio kwa maana mpaka sasa tunaendelea vizuri kabisa na tunafanya kazi vilivyo.
So vizuri sana kwa kivyangu naweza kuwapigia makofi sababu ni changamoto nyingi sana na kuongoza kundi sio rahisi kama maitre de chant ambaye tuko naye pale. Kuongoza kundi haiko jambo rahisi. Labda tuambie katika historia hiyo fupi, kuanzia mwaka wa 2019 mpaka sasa, na nikifikiria kama kunakuwa kazi ambayo mmeifanya pamoja, je, tuambie mmebahatika kutoa album ngapi?
Ya, asante kwa swali hilo. Oh, wakati tulianza kuwa pamoja na mpaka leo hatuyabahatika kueneza albamu. Ni ukweli nyimbo ziko nyingi, lakini unajua kama tunajitegemea wenyewe. Na wengi wetu walikuwa wangali ba universitaire na mambo ya kujitegemea sio rahisi.
Lakini tumebahatika kutoa nyimbo ine za audio, hayatoka visuel. Ni projet ni tuko napenda inaweza kawia, lakini tutailancer tu, lakini zile 4 audio tushazimaliza hivyo.
So, sana na aufikiria kwamba labda kutokutoa video ama kutokutoa album ienee album kabisa inaweza kuwa ni juu mnapenda kufunga sana mifuko. So nikifikiria kazi ya Mungu haiko kusema kama ni juu mtu uko etudiant ama iko etudiante njo hawezi tumikia Mungu kwa moyo wote wala hawezi kutoa pesa. Sababu tukiangalia leo waimbaji, kuna wale waimbaji ambao wanakuwa wakijishughulisha, kunakuwa kina dada ambao wanajishughulisha, pia kunakuwa kina kaka ambao wanasoma. Kuko baadhi yenu ambao wanajua kabisa anasoma na anajishughulisha, anaweza kuwa enseignant, ana presta fasi moja na haezi kosa franga ya kuweza kusaidia kundi. Au fikiria kama ni kutokupenda kundi, hawapendi kundi, hawapendi muendelee, ndio inaweza tuma kabisa msikuwe na album wala msitoe video.
Asante sana. Unajua katika kuimba ni projet na kamataga wakati mrefu, na sisi kama tulianza monter kwanza ile 4 parce que haiko mu plan annuel sote vitu tafanza, haiko nyimbo tu ndo ziziko emo, mnakwaga mko emo bingine vitu, lakini tunaenda polepole, tunasema no, ça peut tarder même 5 ans, y a pas un problème, lakini sa tutatoa tukitoa kitu kizima pahali ya kutoa kitu ambacho kiko burebure juu mlikuwa ma précipitation. Siwezi nikasema watu wangu wana au watu wa Mungu ambao ninawaongoza mimi, siwezi sema kama wanaweza wakanimwanga kwa kubania mfuko, hapana. Yani tushafanza kitu kikubwa kene labda zile franga tungeziweka mu audio zinge tupermettre kutoa hata album moya ya audio visuel kuliko ile, lakini ni kitu yetu tuko naenda nakyo pole pole. Bwana, tunatoa kwanza ine soit mwi 2 ans tunaweka, tuna kama tena inatakia tena tunafufua tena mwingine mwaka tunakumbusha kidogo kidogo. Je, activities ziko mingi na zinalomba zote franga, na mzile franga tuko na joto financi. Sasa haiwezi kaomba kama tukamate bingi bene tutakia ingia mu mihari, hapana, lakini tunakamata ile kidogo kidogo juu ionekane no abalifanza activité fulani. Merci.
Na aufikiri kama maitre de chant labda unaweza kuwa na coincer wenzako, unaweza kuwa mko na mtu ambaye anawasaidia kikazi, unaweza kuwa pasteur ama Mkristo mmoja ambaye anajiweza ndani ya kanisa ambaye anawasaidia kikazi na unacoincer wenzako mu cadre ya hiyo.
Mimi siakwense mtu parce katika matumikio yangu kama kiongozi, mimi kwanza ndo wa mwisho mubote. Nikijisema wa mwisho mubote, yani mimi ndo mtumishi wa kila mtu mle. Ni hivyo ndo zinavyotumika. Kama ndaza kakupatia historia kidogo, mimi niko mwalimu wa watoto Ecodim na jeunesse zaidi ya miaka 15. Na katika ile zaidi ya miaka 15 mimi najifaa kama mtumishi wa wengine. Nasikiliza ndo maoni yao. Tunapenda hiki kiongozi, hiki naangalia, okay, mwa yetu iko hai. Juu najua wakati hauyafanza kitu mtu kusema akusoutenir na yaona pa ina unapiga haiko facile. Ataona saa na surtout bazee washazeeka banasemaga si ba jeune tunakuwa na moto ya nani ya malembelembe. Pale mamoto ya malembelembe tu si watazimika tu hapa naona, lakini kufikiria ke baaminie kazi tuko nafanza na tuanze fikiria ile vitu pale ni vitu ya tuko naomba, mais avec Dieu tuko naendelea kufanza bingi kuliko zile gisu ulisema. Kwa nini hatuyafanza video, tuko afa bingine vitu vikubwa kuliko ile. Merci.
Tukienda kwako dada Riziki, tumesikia Maitre de Chant alituambia kama anavyotumika na watu, kunakuwa wanafunzi, kunakuwa na wengine hivyo. Labda tuambie kama mwanafunzi, je, unapata muda gani ya kwenda kufanya repetition, kufanya kazi zote za nyumbani na kuingia ndani ya kundi ya Team Praise Ministries? Je, haufikiri kama inakuwa na kucoincer quelque part?
Kusema kweli, juu ya kazi ya Mungu ni kazi ile tulijitolea, na kwa gisi tulijitolea, tunaanza repetition na 16h, itafika le 16h tushamaliza kazi, tukitoka mule tunapitia kusoko, tunaenda malizia ya magharibi.
Asante sana. Na kaka vya Mungu, tokea mmeanza mshaka organize concert ngapi?
Ndiyo, ni swali nzuri. Kama anavyojua tangia kundi kuanza kuungana, niseme tulipoungana Mpaka sasa tumekwisha fanya concert mbili ambazo moja ilipitikana ku Noel ya ama niseme kwa mwanzo wa mwaka wa 2000, 2023, na pia mu 2024 tulifanya ingine concert ambayo ilipitika katika mwezi wa mnane hivi. Ndiyo, ni hizo mbili.
Na katika concert hizo mbili ambazo mshazifanya, unajua kama kuorganize activité ni kitu kikubwa sana, na concert haiko kitu yenyewe inaweza kuwa organize leo na kesho. Concert, kuorganize concert inaomba muda au minimum 6 mois, au maximum c'est une année kuorganize concert, na inaomba ma moyen financier. Labda tuambie objectif ya kuorganize concert ilikuwa ni objectif gani mlikuwa nayo?
Ndiyo, ni objectif zilikuwa nyingi sana katika kuandaa concert, na mojawapo naweza kusema kwanza ni kupasha injili kama tulivyoitiwa kwamba tupashe injili, hapana mu voix zenye ziko cachées, lakini wazi, kila mtu aone na wengine ambao hawajaokoka waze kumrudia Mungu. Na pia ni kutafuta kwamba kundi, ni kutafuta kujulisha kwamba kundi fulani nalo lipo, kundi ambalo linaitwa Team Praise ama Les Elus de Dieu lipo. Nasema katikati ya malengo ni hayo. Pia ni kutafuta pia msaada. Msaada namna gani? Unajua kwamba kama kiongozi wangu alivyosema hapa, sema kwamba vijana ili wasapotiwe inafaa kwanza kuonyesha kitu fulani ili upate mfadhili. Na kwa hiyo tukaandaa hiyo concert hivyo, tukajitoa kabisa kwa roho na nguvu zetu, na kitu hiyo ikapitikana vizuri.
So katika kazi hiyo yote ambayo mlifanya, mliona mafanikio gani? Kulikuwa mafanikio?
Ndiyo, kwa naweza sema 80% kulionekana mafanikio kwa sababu rendement ilikuwa vizuri, naweza kusema hivyo kwa sababu tulikuwa na lengo fulani la kufanya kitu fulani, na wakati tulimaliza concert kabisa, inabaki tu ni kuanzisha kazi.
Okay, sana. Labda dada Mariamu ukiwa presidente pia wa kundi, je, kunakuwa transparence katika kila kazi ambayo mnakuwa mkifanya? Mliprepare concert, mlifanya hivi, mlitoa maaudio, je, au waki bana kucoincer na unasema kama siku moja mimi naweza ache kazi hata mwa hii Team Praise Ministries? Je, baba kwake bana kucoincer, eske kuna kuwa transparence katika kazi ambayo mnakuwa mnafanya?
Asante tena. Ndiyo, apikosaki ile ma difficulté vile tuko wanadamu, hatuna roho ya alijiwa yasema itakwazika, ma tunakwazikaka, lakini tukikumbuka kama mwenye alituita haiko ule mwanadamu, ni Mungu, na niko obligé tukumtumikia hata ikuwe wakati yenye nafaa na wakati isiyofaa. Biblia ndio inasema vile tutamtumikia tu Bwana. Na kiongozi haiko jina ya aseme ni ya visibilité wala ya kujitapia, hapana. Bakikuita kiongozi donc uko mtumishi wa wale waimbaji yako, njo vile gisisie tunaelewa kutumikia Bwana.
Labda nikibakia pale pale kuma difficulté ambazo mko nazo, amtoi video, amtoi album na muna prepare, mlifanya ma concert mbili. Je, kuna kuwa transparence ambayo inakuwa pale katikati, wanakuonesha presidente, angalia vitu tunafanya, angalia vitu tunafanya. Je, abakuwa banakucoincer?
Pale sionaki hata ma nani ma problème juu kwanza kama gisi nani maître des champs alisema kazi ya Mungu tunapashwa tutumike na batu wenye bana, donc kila mtu akuna toa avis yake, anasema tunatumika hivi. Siwezi kuya nianze ambia batu oh tunafaa hivi, hapana. Demokrasia inapasha tumika mkazi ya Mungu.
Asante sana, niwapongeze kwanza. Les Elites de Dieu ni kundi ambayo iko sawa, sababu Hata kundi ambayo inafanya vizuri sana na inakuwa ikijiunga na kamata vijana wa huku na wa huku kujiunga pamoja, sio jambo rahisi. Niwapongeze Les Elus de Dieu, mnafanya kazi ya Mungu kwa bidii. So acha niwa turudie katika difficultés zenu ambazo mnakuwa nazo. Je, amfikirii siku moja kutoka nje ya nchi na kuweza kufanya kitu ambacho kitashangaza hata nchini Burundi, penginepo kuweza kushangaza watu na kuweza kumtumikia Mungu katika nchi jirani na kujiunga na wasanii wengine hata kufanya featuring?
Asante sana kwa hilo swali. Unajua kama bado ndo tunaanza na tunaanza kwa kishindo kweli kupitia Roho Mtakatifu na imani yetu tungali kwanza Yerusalemu leo, kama gisi Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura 28 vesi ya 18 hadi 19, enendeni ulimwenguni pote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, huku mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na akaendelea kusema tuanzie kwanza Yerusalemu. Na hapa naaminia kweli kwa hii miaka miwili bado tungali Yerusalemu. Juu hauwezi ukasema utoke mbali na hauya convaincre kwenu. Na kwa saa hii tuko naendelea kuangalia gisi Roho Mtakatifu iko natupeleka. Tuna imani kweli tutatoka odela ya hapa kwetu tuko naenda. Parce ninawaza wakati niliingia tuliungana mwi kundi tulikuwa kama 30, 35 hivi. Lakini mwi miaka mbili leo tushafikiria waimbaji 75 zaidi hivi. Na tuko napata wageni kila siku wanatokea ngambo na ngambo. Unasikia mimi natokea Kavimvira, mimi natokea sijui huku, sijui natokea misioni fulani. Sasa hapo tuko naangalia ni mkono wa Mungu. Kama kisi nilisema sisi hatujitegemei wenyewe na huko kwenda mbali sio nguvu zetu. Mungu akapenda kutupeleka eko, atatupeleka. Atatupeleka. Seke hatusemi kama sisi kwa wenyewe akili zetu tunaweza. Kwa akili zetu kwenda mbali hatuwezi, lakini tuna imani kwa gisi tuko natumika kufanza featuring na wengine inawezekana. Sababu katika huu mwaka mimi kama kiongozi, hata kama siya waambia wao, nina wazo la kukokota hata zile zingine kundi, tunafanza hata kitu kikubwa. Ndio unaona mwile concert tulifanza, tulipata watu zaidi ya 800 bebana kuyangalia, haiko fasile. Tulitayarisha kwanza kanisa moya ya kwetu Kibondwe, tukaitayarisha, tukaangalia gisi inaanza peleka haitazidisha 500 personnes, tukaenda mpaka ku centre na tukapata bale batu, na batu wakasema no, kazi iko njema. Kazi iko njema, endeleeni. Ni hivyo, tuna kitu kimwa tu niko nataka tu niambie watu wangu, na ndio kitu tunakuwa na kemeana sana eko. Sisi tusijiangalie kuimba kwetu, tusijiangalie labda kuomba kwetu, tusijiangalie kuhubiri kwetu, sababu mtimu wetu mko wahubiri, mko waombaji. Kama gisi mimi hapa, hata kama mnasema maitre de chant, kuimba yangu haipo sana, lakini ninajifocus sana mu kuhubiri na ninaomba. Na kuko ile groupe tu niko destine kwa vile seki kusema kama tutafanza featuring na wengine tutakwenda mbali. Ni Roho Mtakatifu atupeleke peke, lakini kwa akili zetu hakuna kitu kweli.
So vizuri sana, na kama nimekusikia vizuri, unasema kama mko na malengo mingi sana ya kufanya featuring na wengine. Labda tuende katika tu jina ya kundi Les Elus de Dieu Team Praise Ministries. Tuambie ni mlikuwa na objectif gani ya kuweza kukamata hii jina na kuweza kuunda hii kundi ambayo inaunganisha vijana wengi sana?
Asante sana. Katika kuanza hii kitu ni kwanza shauku ya Injili imetufikia kutoka Kristo. Sababu mimi kivyangu nilipoanza Elelioni bado hatujakuwa Team Praise, ni wivu ya kazi ya Mungu badala ya kutoka kwa masomo ya teolojia Goma. Nilifika nikakutanisha kazi zimezorota kwa kanisa. Hapo nilikuwa sijui hata do. Unakomprendre, sijui hata do. Yani utaniambia niimbe do na kupeleka mure. Utaniambia niimbe re na kupeleka msi. Yani nilikuwa siko mwimbaji kabisa. Lakini kuanzia ile wakati nikajifunza nami kuwa mwimbaji. Una comprendre ile kitu.
Na nikaanza jiapprendre kidogo kidogo mpaka gisi Mungu alitufikisha na hawa wenzetu na tukakutanisha, kumbe tuko na nia moja. Mission yetu principale c'est l'évangélisation, injili ile ndo kote. Sisi hakuna kwene unatuambia twende tufanze injili tukakatala. Injili iko fasi fulani. Hey, sisi tunaona kama ni dili kope. Injili tunaisikilia furaha sana na tunaenda pale unakutanisha watu, tunakongoleka wengi, watu wanalipa matransporo zao, bengine wanajisacrifier, banaacha vya kuacha makazi, tunaenda tunafanza injili. Ile kwanza ndo objectif yetu ya kwanza. Na objectif yetu ya pili, sisi tuko na kitu cha pili, tunafanza objectif ya kazi. Angalau tuko naimba, ukikuwa kopiaka mfuko uko bure mfuko, haviwezi vikaenda. Tunaangalia hata mwaba wa vijana wetu, huyu anaweza kaweza kitu fulani, tufanze nini? Tufanze nini juu yake? Tunamwendelesha hata vile ajisikie comme joie du salut, parce qu'il y a pas une joie du salut sans l'argent dans la poche. Yani tunafanza injili na tunaingiza ile kidogo. Tunaangalia huyu mwenzetu, no, anakosewa hapa kitu fulani, unasema nini mwalimu? Mwalimu, tunaona sasa tufanze hivi yako. Tuko katika udogo udogo, tujichange change, tutie nguvu fasi moja na tunasaidiana. Tunafundishana sana, sio nyimbo, tunafundishana hata comment progresser dans la vie. Unaweza ukaendelea kimaisha. Hizo sana ni lengo zetu. Unaona, na tumeona mkono kabisa kama gisi mconcert yetu, kama gisi ndugu nani Bya Mungu alifichama kidogo, hata mconcert yalikuwa ni malengo yetu. Katika malengo yetu tufanze centre de formation de coupe couture ya entrepreneuriat mwile nani objectif ya kazi. Na kwa sasa hatujafungula hicho kitu, lakini kwa sasa tuna pesa za kununua mashine 5. Tujafungua, tuko na ngwela tena tuongeze tena zaidi na zaidi juu tusaidie bale.
So vizuri sana, vizuri sana.
Ni hivyo
Kwa hiyo tusubirie kwa siku za usoni tutakuwa na centre ya formation ya bashola ya manguo ku Team Praise Ministries.
ndio kweli, ile ni kashi na kila mwimbaji anaijua.
So acha niwapongeze na ndugu directeur de discipline.
Yeah.
Labda tuambie katika vitu hivi vyote ambavyo mnatarajia kufanya, je, ufikiri kama kuko siku dederi itakushinda na ukaamua kuacha hii kundi ya Team Praise Ministry na ukasema inajitokea yangu mimi naenda mwingine?
Kwanza kusema hii ku dederi, mie siwezi toka kama mandat yangu yaisha mpaka yangu ishe, ndio juu
Maana mko na mandat. Na mandat yako na miaka ngapi?
asiajua ni ya miaka ngapi, lakini tunatumika.
Hayajua. Maana hamna planification mkundi ambayo inaweza kuridhisha kabisa ikwambie hii mandat, au fikiri kama unatumika mwasiwasi.
Na
Juu normalement mtu anapaswa tumika na yeye kama mandat yangu ni mandat ya miaka fulani wala ya miezi fulani. Kila kitu kuna mandat. Ufikiri kama uko mwa insécurité kutokujua mandat yako ni ya wakati gani na mnakuwa binafsi kabisa.
hapana, juu najua kila mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka tu inapoanza, plan d'action lazima ikuweko.
Maana mandat yako ni ya aina nne.
Ndio.
Vizuri sana. Na katika hali ya malizia malizia, labda kiongozi unaweza kuambia nini waimbaji wengine ambao hawana nia ya kujiunga na wenzao na ambao hawana malengo kama ile ambayo Les Élus de Dieu wako nayo, unaweza waambia nini?
Kitu kikubwa sana kene ninaweza nikaambia wenzangu waimbaji, cha kwanza, malengo makubwa tuikamate katika Biblia. Juu waimbaji wengi leo tunakufa juu ya kuonekana, na hapo inatutegemea tunaanza iga hata vitu vinaviko vya niveau yetu. Lakini sisi tunashukuru kwa Les Élus de Dieu, tunaridhika na gisi tuko, angalau tungali katika hiki kitu, lakini tunaamini tutakwenda mbali. Kitu kikubwa ningewashauria tu wenzangu waimbaji, wajifocalize sana kumtegemea Roho Mtakatifu katika kuimba kwao. Ile ni kitu kene sisi tushapata moresita, hata kama havijatoka, lakini tunaamini kwamba itaenda mbali, parce injili kuifanza sio kitu rahisi, na kikubwa sana bajifocalize tu ile kama waliitwa kiinjili na sio kufatafata mfumo ya kisasa.
Na wengine mpaka wanaanza pigia watu maondoko za kidunia na wanafuatilia vile vile. Hapana, lakini tungeiga mifano hata ya zamani. Kwa nini nyimbo za wokovu ziliimbwa vile? Ninakumbuka kidogo kuko nyimbo zenye niko angalia katika nyimbo za wokovu, nyimbo ilitungiwa mu 1800, mu 1600, lakini soko unazisikia, unasikia mafuta fulani iko mwile nyimbo. Lakini tukikia vya kwetu leo ni vitu vya bure bure tu hivi.
So, katika hali ya malizia, tungeomba mtupatie akapela na ili siku nyingine tutaweza kuendelea na story nyingi. Tunaomba akapela.
Asante sana.
Ndiyo, tutaimba wimbo wetu ambayo inasema tuwe na nia moja. Malheureusement hatuna guitare, tutaanza vile vile. Tazama ilivyo vema ya kupendeza. Tunaimba sote, ndugu ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Tunaimba tazama na sauti zetu zote. Tazama ilivyo vema ya kupendeza, ndugu ndugu wakae pamoja na kwa umoja. E, tuwe na nia moja, matengano yasipate nafasi ndani yetu. Tuwe na nia moja, matengano yasipate nafasi ndani yetu, ndani
yetu.
Asante sana, asante sana, na tunawashukuru kabisa kwa kuweza kuitika mwaliko kuweza kufika leo kwenye mitambo ya MWK TV. Labda kiongozi, unasema nini kuhusiana na TV yetu, pia kwa watazamaji wote ambao walikuwa wanatutazama?
Acha kwanza nipongeze kwanza kwa Mwanaweka ya TV kwa kutukaribisha, ni jambo la maana. Kama katika maswali yako uliniuliza tunatarajia kwenda wapi, tunaanzia hapa kwenu tukitarajia kwamba tutakwenda mbali. Na kwa watazamaji wetu wote tunasema Mungu awabariki kwa kutitizama, kwa gisi mlikuwa attentionné kwetu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Maombi yetu mtuombee, mtusapoti, yani mtushauri sisi kama watoto wenu, na hapo mambo yatakwenda vizuri sana. Hata Mwanaweka ya TV bado mlango upo, mtualike tena sana katika mambo kama na haya, na Mungu atawabariki sana. Amen.
Yani, asante sana ndugu mtazamaji wa MWK TV, na ni hapa ndipo kabisa tunafika mwisho wa kipindi chetu cha gospel kwa siku ya leo, kipindi ambacho kililetwa nami mtangazaji wako Esther Daniela, na kwa siku ya leo tulikuwa na waimbaji wetu wa kundi ya Team Praise Ministries ama Les Elis de Dieu. Na labda nikuombe tu usisaulike kuaimer, kucommenter, kupartager na pia na kujiabonner. Asante sana.